Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Dhumuni la chaneli hii ni kwa ajili ya kutoa mafundisho ya dua na adhkar, ili mradi watu wasende katika njia za shirki na badala yake turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio kusudio na dhumuni ya chaneli yetu hii. Ndio maana mara nyingi wanawaambia, hata kama umeona jambo limezungumzwa labda limekosewa ama kulipenda, basi ni vyema ukapiga simu ukasema bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, inakuwa ni vizuri sana kuliko mda mwingine mtu ana comment vitu vibaya, kutoa lugha mbaya, inakuwa haipendezi na wala si katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa ni vyema tukafuatilia kwa uzuri, tukaangalia kwa uzuri, na insha Allah katika yale ambayo hujafahamu basi unaweza ukauliza na ukapewa majibu yake biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuangalia mambo manane. Mambo manane haya usije ukamhadithia mtu yeyote. Mambo manane haya ambayo leo tunakwenda kuyaongea hapa, usije ukathubutu ukamhadithia mtu yeyote, utajuta ndugu yangu. Kwa hiyo yasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kunufaika, upate kuyaelewa na uweze kuyajua haya manane ni yapi na uweze kuyaepuka biidhnillahi taala. Na kabla sijazungumza haya manane, nitoe tena taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wanapiga simu sana kuulizia habari ya tafsiri za ndoto. Hawa watu wa tafsiri za ndoto tuna grupu maalum kabisa la kazi hiyo tu, la tafsiri tu. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kutafsiriwa ndoto yako ama unapenda kujua habari ya tafsiri hizo, achilia mbali kuzileta hapa katika vipindi vyetu, lakini tuna grupu maalum la WhatsApp kwa ajili ya tafsiri za ndoto. Anayetaka kuunganishwa, kuunganishwa ni bure tu. Natuma namba yako katika namba ya 0713 81 11 46. Narudia tena hiyo namba, unatuma namba yako ya WhatsApp katika namba 0713 81 11 46, utaunganishwa mara moja kwenye grupu hilo biidhnillahi taala. Twende sasa tukaangalia yale mambo takriban manane ambayo haya hayafai kumhadithia mtu, baki nayo yawe kama siri yako wewe mwenyewe na wala usimwambie mtu yoyote. Katika hayo mambo matatu, mambo manane, jambo la mwanzo kabisa, sadakatuka, sadaka zako unazotoa iwe siri baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe siri baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadithi Mtume anaeleza watu saba, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la yadhilla illa dhilluhu. Kuna watu wa aina saba hawa watafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah. Katika hawa watu saba, basi mtu mmoja wapo wa rajulun tasaddaqa bisadaqat, na mtu ambaye katoa sadaka, ile sadaka akaificha mpaka mkono wa kulia usijue nini mkono wa kushoto umetoa. Jitahidi sana kuficha sadaka zako ambazo unazozitoa. Hatukatai, sometimes zipo sadaka za dhahiri, mfano huko msikitini labda imamu kaita mchango pale sadaka, ukasimama ukaenda kutoa, ile haina shida shekhe, ile haina shida. Au labda kwenye TV za Kiislamu hizi, mfano kuna zile siku maalum wanachangisha, labda ukapiga simu, zile hazina shida. Lakini kuna ile ambayo unakwenda kutoa kwa siri, na hizi Mwenyezi Mungu anazipenda sana hizi. Sina maana zile za dhahiri hazipendi, hapana, lakini mtu akaenda kwa siri na kwa mzuri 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 sana shekhe. Kwa hiyo jitahidi sana sadaka zako unazozitoa zifanye kwa siri shekhe, kwa siri kabisa, kwa siri. Mimi yuko dada mmoja simtaji kwa jina na wala haishi hapa Tanzania. Kila siku ya Ijumaa wanatoa shilingi 50,000 kwa ajili ya mayatima kila Ijumaa shekhe, na hajawahi kutangaza hata siku moja, na wala mimi sijamsema hata siku moja shekhe. Yupo shekhe anafanya hivyo liwajhi llah, kwa ajili ya Allah tu shekhe, kila siku ya Ijumaa. Sadaka iwe kwa siri shekhe. Kwa hiyo jitahidi sana sadaka zako usije ukatangaza.
Kwa siri. Hili ni jambo la kwanza katika yale manane ambayo ukiyafanya haya manane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda sana. Fa huwa ibadat baina al-abdi wa rabbi. Hii ni ibada baina yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifiche, kwa sababu ndani yake ukifanya kwa kuonekana ama ukasimulia, ndani yake utakwenda kuingiza hasadi, utakwenda kupata husda ambayo ni mbaya sana kwako Sheikh. Ndio maana ukasema usimhadithie mtu usije ukajuta. Hilo la kwanza. Jambo la pili, dhunubuka wa masiatika, madhambi yako na maasi yako usisimulie wala usihadithie. Leo kuna baadhi ya watu shekhe, kazi yake ni kubadilisha mahawala, alafu anawapiga picha katika mitandao, anawatoa katika mitandao, mwenyewe unajiona ufahari kabisa shekhe. Shekhe, hili jambo baya, utapigwa bakora mbaya sana na Allah. Allah huwa hapendi mtu wa muasi, yaani unafanya madhambi alafu unawatangazia mpaka watu. Ni mtihani sana shekhe. Mungu hapendi, anakasirika sana swala hilo shekhe, sana. Yaani wako baadhi ya watu Mungu amewajalia kidogo wana senti hizi, anaweza akabadilisha wanawake, akachukua huyu, akachukua wale wanawake wenye majina makubwa, wale masuperstar wale, basi wana ufahari kutoka nao katika mitandao na nini. Shekhe, hakuna vitu ambavyo Mungu anavichukia kama hivyo shekhe. Na ukitaka bakora ya Mungu fanya hivyo, hata kama ulikuwa tajiri shekhe, Mungu anakutandika bakora, utakuta biashara zako zinayumba, miradi yako ile pengine umefanya biashara katika makampuni huko na kuna unadhulumiwa. Wale wale watu wako karibu, Mwenyezi Mungu anawabadilisha mioyo, wanakuwasaliti kwako, Mungu anakusatisha shekhe. Ni hatari sana kufanya madhambi ukajitangazia, ukatangaza kwa watu, ukajionyesha kabisa, ni mbaya sana shekhe. Wako dada zetu leo wengine wanapiga picha, wanajirekodi, wanacheza uchi mitandaoni, yani vitu ambavyo Mungu anavichukia sana vile shekhe, sana. Yani wewe ukiambia mambo kama hayo utaona kama nyumba, lakini Mungu anavichukia kweli kweli. Kwa jambo la pili ni maasi yako. Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawabin, Mungu anawapenda sana wale ambao wenye kutubia. Jambo la tatu, sitri al-uyubi wa asrari fil baiti, kusitiri aibu zako na kuficha siri zako baina yako na mke wako. Mambo yako na mke wako yawe siri baina yenu nyinyi wawili. Hata kama mmekosana, mmegombana, kuna moja kuna basi, msende kumsimulia kila mtu. Kweli muda mwingine kuna mambo yamekushindeni, tafuteni watu wenye busara zao, mtu wa maana kabisa, mtu jua huyu ana hasadi, huyu hana machuki, huyu unaweza kumhadithia, bwana mimi nina moja na mbili na tatu, aweze kukusaidia. Lakini usipende kumsimulia kila mtu. Ukifanya hivyo ndugu yangu Muislamu, utakuja utajuta biidhnillahi taala. Waashiruhunna bilmaruf, Mungu anasema wanawake waishi nao kwa wema shekhe. Isije unaishi na mke wako yeye ni mambo yake yote unayanika nje, ama wewe mwanamke unaishi na mume wako lakini mambo yake yote unayanika nje. Ipo siku utakuja utajuta. Wala tuftah abwaba kad yadkhulu an-nas minha alfitnati ila albaiti. Mkiufungua mlango mkakaribisha kila mtu katika nyumba yenu, akawa anafahamu mapungufu yenu, akawa anafahamu siri zenu, basi mmeingiza fitna kubwa sana katika nyumba yenu. Na leo wako baadhi ya wanawake vile vile, shoga yake anamhadithia mambo yote mume wake, basi mimi mume wangu kadhaa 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 kadhaa. Shekhe, unaleta fitna mbaya sana shekhe, unakaribisha fitna ambayo hautaiweza. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, usisimulie mipango yako ile ya kimaisha. Kakaa na mtu namsimulia, basi sasa hivi na mpango kadhaa na kadhaa. Ile mipango kama itakuwa mizuri unamsimulia, ile mipango kama itakuwa mizuri unamsimulia, kuna hatari ya kuingiziwa hasadi katika mipango yako, kuna hatari ya kuingiziwa fitna katika mipango yako isifanikiwe. Usidhani kwamba kila mtu ni mwema kwako, usidhani kama kila mtu ni mzuri kwako. Angalia nani anafaa kumwambia habari zako. Tuko baadhi ya watu tukikaa vijiweni sisi tunazungumza tu shekhe, basi mimi kadhaa mimi kadhaa. Haifai ndugu yangu katika imani. Hili ni jambo la nne katika yale mambo ambayo hayafai kumhadithia mtu, hayafai kumhadithia mtu katika yale mambo ambayo kwamba hayafai kumhadithia. Angalia Nabiullahi Yusuf alayhi salam anaambiwa na baba yake Yaqub, qala ya bunayya, e mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwahadithie hii ndoto yako ndugu zako, fayakidu laka kaida, ukiwahadithia hii watakufanyia vitimbwi na usda. Huyu ni mzee Yakubu anamwambia mwanawe Yusufu kwamba usihadithie habari zako hizo kwa ndugu zako, achana nao. Kwa hiyo usipende kuhadithia habari zako, kuhadithia mipango yako ya kimaisha, pana fitna inaweza ikaingia ndani yake na hautaiweza.
Jambo la tano, ibadatuka alkhassa, ibada zako zile ambazo unafanya usiku na swali, unaamka tahajjudi, funga zako za sunna na mambo mbalimbali, hayafai kusimuliwa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, yale ulotanguliza kwa Mwenyezi Mungu basi utayakuta mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihadithia sana mambo yako yale inakuwa kama vile ria, wale watu wakuone na kwa unaharibu zile amali zako. Kwa hiyo usipende kusimulia ibada ambazo wewe unazofanya katika nyakati za usiku na zingine zingine inshallah. Hilo jambo la tano. Jambo la sita, ahlamuka wa ruyatuka, usipende kuhadithia ndoto zako unazoziota, hususan zile ndoto ambazo ni za kheri, ambazo ni bushra min Allah. Usipende kuhadithia ndoto zako hizo. Angalia Qur'an, Mungu anasema idh qala Yusuf alabi, kumbuka Yusufu alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara raaituhum lisajidin. Yusufu alimwambia baba yake kwamba baba, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi vyote vinanisujudia. Baba yake alimwambia, ya bunayya, e mwanangu, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, hii ndoto usiwahadithie ndugu zako wewe. Kwa nini? Kuna bishara mzee Nabii Yaqub aliziona na kuna mambo Nabii Yaqub aliyaona, akajua haya akihadithia haya anaweza akafanyia vitimbwi, anaweza akafanyiwa husda, na kweli ndio kichoenda kutokea biidhnillahi taala. Jambo la ngapi hilo? Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba ambalo kwamba ukilifanya hili linakuwa na mtihani ndani mwake, ukisimulia ni mahabbatuka li shakhsi, usihadithie kwa mtu unayempenda. Yani mfano una rafiki yako, una mtu ambaye mwenyewe unamkubali sana, basi usiwahadithie watu kama bana, mimi katika watu wangu wote bana fulani bana. Shekhe, ukimtaja huyo mtu unamuingizia fitna shekhe. Innahu qad yaftahu babul hasadi, kwa ukihadithia habari wa fulani mimi nampenda sana, basi utakuwa umefungua tayari mlango wa hasadi, mlango wa husda, mlango wa fitna umekuwa umefungua. Kwa mfano wewe umekaa labda na wenzio, unasema mimi bwana katika watu wangu wote bwana fulani bwana alhamdulillah. Pengine wewe una ndugu zako labda una tajiri wewe una uwezo, alafu akasikia wewe fulani unampenda sana, basi hawa ndugu zako hawa wanaweza kaingiza kitu kama ina maana huyu inaelekea hata mali za mzendo anakula ushehe, utawaingizia watu fitna shehe. Kuna mambo hayafai kuyasimulia. Kama unamkubali, kama unampenda huyo mtu, baki nayo mwenyewe moyoni, lakini usende ukasimulia, usende ukamhadithia mtu. Ni jambo baya, ni jambo la hatari shekhe. Jambo la ngapi hilo? Hilo jambo la saba shekhe. Na hapa nitoe taarifa kwa ndugu zangu wale ambao wapenda kheri. Tunahitaji jamani kifaa cha kurekodia video zetu zitoke katika quality nzuri sana. Tumesema kamera, tukaona kamera ya gharama, sababu kamera upate kamera, upate laptop, vitu vingi sana. Tukaona bora tupate simu basi yenye ubora kuliko ni hii ambayo tunaitumia kurekodia. Na simu tunayoitaka kwa bei ya mtumba inauzwa 500,000. Akitokea mtu mmoja akinunua, ahlan wa sahlan. Nunua nipigie, namba nimetaja hapa, nipigie kwa hapa Dar es Salaam, mimi popote nitakufuata, nitakuja kuichukua shekhi. Nitakuja kuichukua. Na wallahi lazim mimi sikuachi hivi hivi. Nitakufanyia, nitaamka usiku siku tatu kwa ajili yako. Kwa ajili yako shekhe. Kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kwa kitu ambacho wewe umekifanya shekhe. Kwa hiyo kama atoka mtu mmoja au watu wawili, watu watano akasema hapana, kila mmoja akatoa laki laki, tumkaenda kununua kifaa hicho simu, basi sio mbaya, ili tupate kurekodi darsa, video zenye ubora wa hali ya juu, ili zitoke katika hali ambayo ilikuwa nzuri kabisa. Tumeisha jambo la saba inshallah. Twende jambo la nane. Jambo la nane, al-israruka almali. Usitoe siri za mali yako. Usitoe siri za mali yako. Fatahaddath anil mali, ukawa unasimulia kuhusu mali zako, ukawa unasema mimi kadha kadha kadha, yani zile mali zako jinsi ulivyozipata, mambo yako usipende kuyasimulia simulia kwa watu, yani mpaka watu wakafahamu mipango yako, wakajua wewe njia zako, wakajua wewe biashara zako, wakajua chanzo nini. Haya mambo hayafai kuyatoa ndugu yangu, utaingiziwa hasadi, utaingiziwa fitna mbaya sana. Ni mambo ambayo yanatakiwa yabakie yawe siri yako mwenyewe, usije ukamsimulia mtu yoyote ndugu yangu. Haya nazungumza hapa leo, unaweza kuona kama darasa hili la kawaida sana, lakini wallahi mwenye kulichukua na mtu ambaye atakwenda kulifanya kazi atakwenda kuona manufaa mbeleni. Haya ninayoyasema biidhnillahi taala. Ukiwa na maswali acha comment yako hapo chini, La, kama swali lako la siri, piga namba ya 0793 052 052, 0793 052 052. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.